Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rehma na amani za Mungu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zetu waandishi wa habari katika nchi yetu hii ya Burundi, kwanza tumshukuru Mungu katika hatua moja kubwa kwa kuona kwa mara nyingine tunaendelea kuiandikisha historia yetu katika nafasi ya kuweza kuitafuta imani baina ya Waislamu pamoja na Wakristo. Lengo la mkutano huu na lengo la video clip hii ni kuweza kuwafahamisha Waislamu popote walipo duniani, waliokuwa ndani na nje ya Burundi, ya kwamba Burundi tuna tukio likubwa ambalo tunaenda kulikamilisha, ambao ni muhadhara wa kimataifa. Utaweza kuwaunganisha wahadhiri kutoka Tanzania, Kongo pamoja na Burundi. Lakini kama mfunguzi wa mkutano huu, niweze kuwaomba Waislamu popote walipo duniani, itakuwa ni tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2025, na muhadhara huu kwa ukubwa wake utakuwa ukianza mapema mno majira ya saa 2 asubuhi hadi saa 11:30 ya jioni. Uzuri wa bahati, saa 6 kuna takrima ambayo ni chakula kimeandaliwa na kitakuwepo katika siku zote mbili hizo. Mkutano wa pili ambao itakuwa ni tarehe 24 mwezi huyo huyo wa 8 mwaka 2025. Popote ulipo Muislamu, hakikisha umeipata kadi yako kuweza kupitia nambari zetu za simu au kwa kuweza kuwatafuta wahadhiri wote utakaoweza kuwaona wamepita hapa. Nimalize kwa kuachia wenzangu katika hii siku ya leo ambayo tunaanza kuikamilisha na ni mwanzo wa maandalizi. Bahati nzuri, Wakristo zaidi ya 100 watakuwa ndani ya ukumbi huu au ndani ya sale hii ambayo inapatikana hapa Cibitoke, barabara ya pili hapa maarufu sana Kulape kwa Mwalimu Juma. Tuwashukuru wote ambao waliweza kupambana nasi hadi kuweza kufikia sehemu hii. Mada mbili kubwa zimeandaliwa ambazo hizi zimechaguliwa na Wakristo pamoja na sisi Waislamu. Popote ulipo Muislamu, samdi ndio tutaanza ya tarehe 23 ambayo sio siku ya kukosa. Mada inasema, je, Wakristo, je, Yesu anawatambua Wakristo? Zaidi ya watu 500 watakuwa wako humu ndani. Kumbuka kwamba Wakristo ni 100 watakuwa wako humu ndani, Waislamu tutakuwa ni 400 wako humu ndani. Mada tuliweza kuianza na tutaichagua ni kwamba tutaizungumza, je, Yesu anawatambua Wakristo? Lakini Wakristo pia na wao wameichagua mada yao wakaileta kwetu, mada inayosema Yesu Kristo. Mada hii itakuwa ni ya tarehe 24 mwezi wa 8 2025 ambayo itakuwa ni Jumapili. Wakristo wanasema mada tuizungumze inayosema je, Yesu ndiye, je, mada inasema Yesu ndiye Mwokozi pekee wa ulimwengu. Wakati ya neno mstari neno pekee. Je, Yesu ndiye Mwokozi pekee wa ulimwengu? Hapa tunahitaji Biblia itasema, hapa tunahitaji Qur'ani itasema katika mada hizi kubwa. Popote ulipo Muislamu, watu wanaingia kwa kadi. Hakikisha umeipata kadi yako, na kadi hii itakubeba moja kwa moja na itakupa maelezo. Ni siku mbili tutakuwa ndani ya ukumbi huu. Mungu atubarikie, na ukipata ujumbe huu basi usambaze kwa watu wengine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana Yesu asifiwe kwa Wakristo na salamu alaikum kwa Waislamu. Mimi ni Pastor Emedi, nimeokoka na tunashukuru ndugu zetu Waislamu kwa kutupatia mwaliko wa muhadhara utakayekuwa tarehe 23 na 24 za mwezi huu wa 8 kwenye ukumbi hapa de la Paix, hapa barabara ya pili Cibitoke. Na tumeshukuru sana kwa sababu tumepata fursa ya kutangaza Ukristo, na kulingana na mada waliochagua na sisi pia tulichagua ya wajue kama Yesu anajua Wakristo na pia wajue kama Kristo pekee ndio Mwokozi wa ulimwengu ama wa watu wote. Kwa hiyo tunawaalika wale wote watakayepata ujumbe huu wasikose kuhudhuria, na nimesikia kwa ndugu zetu Waislamu wameuza makadi. Kwa hiyo kama hujanunua kadi yako, fanya haraka ununue kadi na usipitwe na programu hii ama na muhadhara huu. Najua itakuwa faida kubwa kwa wote.
kwa Wakristo pia kwa Waislamu, kwa sababu pia hata Wakristo wako mobilized, wako tayari kukuja ili wapate kuhudhuria, wapate kujua kama hakuna mwokozi mwingine pekee katika ulimwengu. Kwa hiyo tunatamani Waislamu msipite, kwa sababu kuna mambo mengi mnasikia huku nje wakisema kama Wakristo Yesu hajui Wakristo. Kwa hiyo ukuje kujisikilia jinsi Qur'ani na Biblia itakayodhihirisha kama Wakristo wanajulikana, na pia wajue kama huyu Yesu pekee mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo tunakualika usikose, andika hiyo tarehe, tarehe 23 na tarehe 24 itakuwa samedi na dimanche ama Saturday na Sunday. Usikose kufika. Karibu sana, tunaalika wote. Najua na mada hizi zitapeperushwa kwenye mitandao ya kijamii. Ikiwa utakuwa kwenye mtandao pia chukua hiyo program. Viongozi wametoa muda, itakuwa itaanza tangia saa 2, lakini muhadhara wenyewe utaanza saa 8 kamili. Kwa hiyo jikaze, ujiconnect kwa muda huu popote utakapokuwa, kwa sababu itakuwa online, na ili upate kuona kupata faida ya muhadhara hii. Nadhani kama kwa neema ya Mungu hiyo siku Waislamu wote watajua kama Yesu pekee ni Mwokozi. Na tunatarajia kuona Waislamu wengi wanabatizwa. Tunatarajia kuona Waislamu wanamrudilia Kristo. Nina imani kwa sababu kuna mambo mengi wanapata hapo nje wasiojua, na itakuwa fursa kubwa kwao kujua ukweli, na ukweli utawaweka huru kama jinsi Biblia inavyosema. Asante, na waalika wote mkaribie na mu save date hiyo tarehe muichunge kabisa, na muwe makini kwa muda huu, kwa kuwa connected. Walio mbali na walio karibu hapa Bujumbura wawe karibu na kukaribia kwenye ukumbi huu, na Bwana Yesu awabariki sana.
Mheshimiwa Pastor, tunashukuru sana kwa wito wako kuhusu tukio hili la mhadhara wa kimataifa ambao unakwenda kufanyika tarehe 23 pamoja na tarehe 24. Kwanza kabisa kuna ambaye anatufuata hapa kwenye TV zetu, ndio mara ya kwanza anakupata kukuona. Kabisa ungejitahidi kwa maneno mafupi ukajitambulisha na ukasema kanisa ambalo unatokea kwa ambaye asiokufahamu.
Ya, mimi kwa majina naitwa Emedi Isengwe, mimi ni mchungaji, nimeokoka na naongoza kanisa linaitwa kanisa la African Inland Church. Na mimi ndio mwangalizi wa kanisa hiyo ama senior pastor, na ilisimamia. Na pia Mungu ameniita sana kwa kuongea ndugu zetu Waislamu ili tupate kuwaongezesha habari za Biblia na Qur'an. Mungu ametupatia nafasi hiyo ya kubobea Qur'an na pia kubobea Biblia. Kwa sababu hiyo najiamini pamoja na Mungu mambo yatakuwa vizuri.
Ndio, ni tukio ambalo litakusanyisha ama litajumuisha takriban watu 500 watakuwa wako humu ndani wakisubiria kusikiliza mada nyeti mbili ambazo hizo mnatarajia kuzitoa. Hivi mnaweza mkatuhakikishia namna gani hili tukio litaleta ujumbe mzuri na halitokuwa sababu ya kuleta fujo kati ya sehemu mbili za dini?
Ya hakuna shida itakayotokea kwa sababu si ndio mara kwanza tunafanya midahalo kama hii. Na cha pili tuna uzoefu na hakuna kitu kitakayeenda nje bila maandiko. Na kulingana na utaratibu wenye upo, na inanipatia uhakikisho kama kila kitu kitakuwa sahihi, kwa sababu ni watu wenye wana uzoefu na pia ni wasomi wakiwa na ubobezi wa Qur'ani na pia Biblia. Na hii itatupatia sisi nafasi nzuri ya kwenda kuchambua maandiko kulingana na jinsi maandiko yalivyo. Na hiyo inanipatia garanti kama kusema hakuna kitu kitakuwa kama vile fujo ama vurugo yoyote.
Kuna Mkristo ambaye anakufuata hapa, Mheshimiwa Pastor, anatamani ajue, amekuona wewe Pastor Hemedi, anataka ajue wahadhiri ambao pengine watakuja kutoka upande wenu ili aweze kujua nitakuwa na mhadhiri wangu fulani na fulani kwenye tukio kama hilo hapo, kama utakuwa tayari umeshapanga.
Asante. Sisi ni kundi kubwa, ya na wadhiri wengi tena wa maarufu wanajulikana. Tuko na Pastor Leonard kama vile mwadhiri, tuko na Evangelist Moses, pia ni mwaziri.
Tuko na Abubakar Vanita Fidel, pia ni mwadhiri. Tuko na dada wetu Moza, pia ni mwadhiri. Na unajua kama kuna wengi katikati yetu wametoka katika Uislamu, wengi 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 wametoka katika Uislamu, na ukisikia majina unasikia kama ni majina ya Kiislamu. Sasa na pia tuna Amani Mabano, pia ni mwadhiri. Tuna hao wote watakuwepo hapa, watakuwepo kwa kwenda kusimamia mada hii na kwenda kuonesha kama Kristo peke yake ndiyo Mwokozi.
Ndiyo Pasta, kama jinsi ulivyotuambia na kutuhakikishia kwamba tarehe 23 na tarehe 24 mwezi huu wa Julai jambo muhimu ambalo linatarajiwa kufanyika katika ukumbi huu, na ikumbukwe ya kwamba katika ukumbi huu tutawakusanya takriban watu zaidi ya 500, wakiwemo Waislamu takriban 400 na Wakristo 100. Hivi mnaamini mtakuwa na nguvu ya kiasi gani ya kuweza kuwatoa Waislamu takriban 400 katika dini yao na kuwaleta kwenu katika dini yenu ya Ukristo?
Asante kwa swali nzuri sana, nzuri kabisa, kwa sababu nyinyi walio hapa hasa hasa au makameraman, nyinyi Waislamu waliobaki hapa, nyinyi ndio mnasalia tu, wengine wote washabadilika, washakuwa Wakristo. Na imani kama na nyinyi pia mtabadilika, kwa sababu nina ujasiri, kwa sababu nina maushuhuda na hii kazi ya dawa nina miaka mingi sana naifanya, na kuna wengi wamebadilika na kuna wengi wanabatizwa. Sasa ujasiri ninao ya kusema hii ni wanasema ni opportunity kwangu kwa kufikisha ujumbe kwa Waislamu 400. Nina imani hata 200 naenda nao kuwabatiza. Nina imani kama haitawezekana hiyo, lakini sitakosa 150 nitaenda nao. Na nina imani kama Jumatatu, kwa sababu tunamaliza Jumapili, Jumatatu nina imani na wabeba bahari kwenda kwenye ziwa Tanganyika kwenda kubatiza.
Na kama sijasahau vile vile, lengo kubwa la mada yenu haswa mmesema Yesu ndiye Mwokozi pekee wa siku ya mwisho. Ni ujasiri gani ambao umeupata na kufikiria kutunga mada hii na kuhakikisha ndio ambayo itakayozungumzwa siku hiyo?
Ujasiri umepatikana ndani ya vitabu kama vile Biblia, pia hata Qur'ani inaonyesha kama hakuna mwokozi mwingine. Ikiwa kama Qur'ani inasema Masi Isa bin Mariam, Masi Isa bin Mariam, Masi, hiyo neno Masi nitaifunua hiyo siku. Mjue kama maana gani ya Masi. Mnamuita Yesu Masi, mnamuita Isa Masi, hamjue maana yake. Sasa ni hapo siku tutaenda kuifunua. Na tukienda kwenye Biblia ndio imeweka wazi zaidi huyu Masi ni nani ama huyu Mwokozi ni nani. Na ndio maana inanipatia ujasiri wa kuweka mada hii, kwa sababu Waislamu wengi wanasema maneno wasiojua kama Yesu ni yeye mwenyewe ni Mwokozi. Ni ukisoma hata sura ya 4, sura ya 4 inaonyesha namna gani, akasema umwamini Yesu, umwamini huyu Isa kabla hujakufa, kabla ya kufa kwa kila umoja. Sasa inapokuwa hiyo kumwamini kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni Mwokozi. Kama ungali mzima, haujakufa, ungali na uzima, ni wakati wako kumwamini huyu Yesu. Lakini unapokufa hakuna tena nafasi ya kumwamini huyu Yesu. Sasa ni hapo sasa nimejenga ujasiri ya kusema ikiwa Qur'ani, ikiwa Biblia inaonyesha kama huyu Yesu ni pekee Mwokozi.
Mwisho kabisa, Mheshimiwa Pasta, tunataka utuambie ni ujumbe gani ambao unataka jamii ichukue ama ibebe baada ya muhadhara huu.
Ya ujumbe mkubwa ni huyu tumejengea kwa hiyo mada yetu ya kusema tunatamani watu wote wajue hii mada tuliyosema Yesu ni Mwokozi pekee wa watu wote ama wa ulimwengu. Natamani kila mtu mwenye atasikia ama atakuwa kwenye ukumbi ama mwenye atasikia kwenye hii mitandao ya kijamii ajue kama hakuna mwokozi mwingine bila Kristo Yesu peke yake. Ni Kristo Yesu ndiye mwokozi pekee wa ulimwengu ama wa watu wote.
Naam, tunashukuru sana Mheshimiwa Pasta, na Mungu atuwezeshe na waweke awape afya njema muweze kufika siku hiyo na ujasiri huyo huo hivyo hivyo, ili muweze kukutana na mapasta na wahadhiri wengine kutoka katika Uislamu ili muweze kufika katika hiyo siku. Tunashukuru sana, hata tuchukue nafasi kwa Mungu.
Asante, na mimi nawashukuru sana kwa kunioji ili mpate kujua yatakayekuwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khataman nabiyina Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina natambulika Mwalimu Haruna Isa katika wahadhiri wa kulingania kupitia Qur'ani tukufu na mifano katika Biblia hapa Burundi nchini inshallah. Kwa hiyo jina langu ni Haruna Isa.
Naam, ikiwa ni tukio pekee ambalo linakwenda kuiandika historia nchini Burundi la wahadhiri wa Kiislamu watakapokutana na wahadhiri wa Kikristo kuja kuhakikisha lengo kubwa mnaitangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuhakikisha mnawatoa watu katika giza mnawaleta katika nuru. Hili limewapelekea ujasiri gani kupata uwezo wa kuwaita takriban Wakristo 100 ambao watakaojumuika na nyinyi Waislamu 400 kuhakikisha mnakwenda kuwatoa katika giza na kuwaleta katika nuru?
Naam, bismillah, alhamdulillah. Kazi hii tunaifanya kiasi ya miaka 30 hivi, na deba kama hizi tumeshazifanya deba nyingi, lakini hii ni tofauti kidogo na deba zilizotangulia, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya Wakristo ambao hawaji kwenye uwanja mbalimbali wa dawa, ikiwa barabarani, ikiwa sehemu ya nje. Kwa hiyo tumefanya hapa ili wajihisi kama ni huru, wajihisi wako vizuri hivyo inshallah. Ujasiri ambao tumeupata ni ujasiri ule ambao tuko nao miaka dahari, miaka mingi tuna ujasiri kiasi hicho, na nyinyi mwenyewe ni mashahidi ya kwamba kazi hii imeshatupatia faida nyingi na imeshafikisha message kwa Wakristo wengi sana ambao wanaufata au wanaingia katika nuru ya Uislamu. Alhamdulillah, kwa hilo jambo tunalishukuru. Kwa hiyo tupo tayari kama jinsi tulivyokuwa tayari katika mihadhara mingine iliyotangulia, na huyu tuko tayari kupambana na Wakristo ili tuweze kuwafikishia message ya Profesa Umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Takriban ambao si Waislamu 100 watakuwa humu na ambao ni Waislamu 400 watakuwa humu. Kwanza mtu anataka ajue kwa nini Waislamu wawe wengi alafu ambao si Waislamu wawe wadogo.
Naam, kwa kuwa kadi hizi zimetolewa, ni makusudio ni kutaka kutangaza ujumbe. Na ujumbe huyo kwanza tumependa ujumbe huyo ufikie Waislamu na baadaye wale ambao sio Waislamu na wenyewe wapate faida kupitia Waislamu. Kivipi? Kwa sababu Muislamu atakayekuja hapa anapata ujumbe huyu, tunapandia kupitia yeye 400 afikishe na yeye ujumbe sehemu nyingine. Tukikuwa na Waislamu 400, yani tuna mabalozi 400 watakaofikisha message kule ambapo tunapokusudia Burundi nzima. Na wao kama wamechagua watu 100, labda wanaona kama wengi wao wameshaufahamu Uislamu, lakini sisi tumependa tuwe watu wengi Waislamu ili ujumbe wetu upanuke Burundi na nje ya Burundi hivyo inshallah.
Naam Sheikh, tunashukuru sana. Lakini kuna mtu yupo hapa anakufuata kupitia media hizi ambazo zimeweza kufika, anataka ajue wahadhiri ambao watakuwa upande wa Waislamu na vipi kuhusiana na mada ambazo zimetolewa, uwezo wao kuhusu kudebate hizi mada. Kweli hizi mada wanazimudu hao wahadhiri? Kwanza tuwajue, alafu tujue kuhusu uwezo wao kuhusu hizi mada.
Upande wa Kiislamu alhamdulillah, katika muhadhara wetu huu tutakuwa na wageni kutoka Tanzania na tutakuwa na wageni kutoka Kongo na tutakuwa na wenyeji hapa Burundi. Wahadhiri ambao watakuwepo, tuna mheshimiwa ndugu yetu atakuwepo hapa Saidi Kinyogoli, atakuwa katika wahadhiri ambao wataongoza muhadhara. Atakuwepo ndugu yetu Uthman Kesede, maarufu hao watu wanazoeleka. Na tutakuwa na ndugu yetu Abubakar Abdalla. Hao ni wageni ambao watakuwepo, na bila shaka tutakuwa na mgeni mwingine Bwana Ibrahim Kongo, ameshafika hapa mami. Hao ni wageni wane ambao watakuwa wametoka nje ya Burundi. Kwa hapa Burundi tutakuwa tuko na mwalimu wetu Mwalimu Ismail Isa atakuwepo, tupo na Mwalimu Nyerere yupo hapa, tupo na Mwalimu Pedaya atakuwepo, mimi nitakuwepo hivyo inshallah, na mwalimu wetu Mwalimu Hamza atakuwepo na Bwana Amuri atakuwepo. Hiyo ndio timu ambayo itakuwa kwenye mapambano na naiamini mia kwa mia, mia kwa mia, na nyinyi ni mashahidi hivyo inshallah.
Insha Allah ni Waislamu 400 ambao watakuwa hapa, na wengine wanajiuliza maswali, kwa nini mnatumikisha Qur'ani na Biblia, msitumikishi kimoja tu? Hii mnataka kuonyesha kitu gani? Kwa nini msitumikishi kama ni Biblia ni Biblia tu na kama ni Qur'ani ni Qur'ani tu? Kwa nini mnachanga?
Tuna imani tofauti. Kuna wale ambao wanaamini Qur'ani na hawaamini Biblia kama kitabu cha Mungu, na kuna wale ambao wanaamini Biblia hawaamini Qur'ani kama kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kumbe hii tunataka tuwakokote watu njia zote mbili, Wale ambao wanaoamini Biblia kama kitabu cha Mungu wapate elimu kupitia imani yao. Wale ambao wanaamini Qur'ani kama ni kitabu cha Mwenyezi Mungu wapate mafunzo kupitia kile ambacho wanachoamini. Na hasa kulita hawa watu kundi mbili ni kwa sababu ya kutaka kuonesha Waislamu na Wakristo kwamba vita ambao tunaifanya sisi na ndugu zetu ambao sio Waislamu si vita ya mapanga, si vita ya kuuana, ni vita ambayo inaitwa vita ya kielimu na vita ambayo ya ujuzi. Hawa wanafahamu hivi, wawafundishe wale ambao hawafahamu, na hawa wanafahamu hivi, wafikishe wale ambao wengine labda hawafahamu. Hiyo ndo sana tumesimamia katika vitabu ambavyo ni vitabu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviteremsha ili vibainishie watu. Qur'ani sisi inabainisha ukweli, na Wakristo wanasema hapana, Biblia ndio inabainisha ukweli. Kumbe afadhali kile ambacho kenye wanaamini wamoja na wengine kiletwe hapa mezani, kitupe ushahidi, watu waamini kile ambacho wanachofahamu.
Naam, kwa kumalizia kabisa, tunapenda kujua zaidi kuhusikana na ni kwa nini mlifikiria hasa tukio hili kulileta ukumbini, wakati tunafahamu ya kwamba uwanjani ndiyo sehemu pekee ambayo inaweza ikawakusanya mamia na maelfu ya watu, lakini mkafikiria kulileta ukumbini ambapo labda tunahisi hawa watu 500 huenda wakawa wadogo kutokana na ukubwa wa tukio hili ambalo linakwenda kufanyika.
Naam, inshallah, kwa sababu Burundi watu hawazoei, hatujazoea sana kufanya madeba kama haya ya msale. Wenzetu Tanzania, Kenya wameshajaribu kufanya hivyo. Kwa hiyo hapa ni maandalizi kama sisi tulivyofanya muhadhara wa kwanza kwenye sale, na huyu ni maandalizi ya mangine makubwa. Itafikia siku sio mbali, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya mihadhara ambayo itakuwa ni mihadhara ya kwenye uwanja mkubwa. Hapa tumeita watu 500 ili wapate uroho, wapate hamu, wapate ile shauku. Tutakapoita kwenye mihadhara kwenye masale makubwa au kwenye uwanja, inshallah watakuwa na uroho. Si mbali sana, Mungu akipenda, tarehe kama hizi tukiwa hai, kuna tukio ambalo tutawafahamisheni linaandaliwa, litakuwa kubwa zaidi ya watu 500 ambao tumeita hapa. Huenda tukafanya kwenye uwanja, katika uwanja mbili ambazo tuko nazo kwenye program, uwanja wa Bujumbura na au uwanja wa Gitega hivyo inshallah. Mwenyezi Mungu atupe uhai.
Asante sana, mnashukuriwa na tunakutakieni kila la heri katika shughuli yenu hii kubwa ambayo mnatarajia kuifanya katika siku za usoni.
Nasi vile vile tunashukuru waandishi wa habari ambao wamekuja kushiriki au kututangazia mambo kama haya, kwa sababu bila nyinyi kuwepo hatuwezi kufikisha meseji hizi kule ambapo tunapokusudia. Kwa hiyo mchango wenu na wenyewe unahitajika, na ndugu zetu ambao si Waislamu na wote tumewaita vile vile, tunawaambia meseji yao watangazie wengine, ili tuhakikishe kwamba jambo hili limefika mbali na iwe kumbukumbu katika Burundi yetu na katika nje ya nchi ya Burundi. Hivyo inshallah tunawatakieni kila la heri. Mwenyezi Mungu atubariki sote, abariki Burundi na abariki raia wa Burundi na abariki uongozi wa nchi ya Burundi. Wabillahi taufik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nihashimwe hongere hashimagizwe Uhoraho, amahoro n'imihezagiro bihundagazwe ku ntumwa y'Imana, yo yamenye ukuri ikakumenyesha abandi, yo atayidizoza mu nyuma yayo, nayo sindi ni Muhammad. Uwe n'abasangirangendo biwe n'abazogera ikirenge mu ciwe gushika ku munsi w'imperuka. Turahamagariye abantu mu gikorane, igikorane cy'ubutumwa bwiza kizohuza abavugabutumwa b'abayisilamu n'abavugabutumwa b'abakristo. Igikorane kizoba gikomeye gose, kizobera mu Cibitoki kw'ibarabara rya kabiri aho bita kuri Lapin. Egome kuri ubwo murahawe kaze, umuntu wese akunda ijambo ry'Imana ntazatangwe muri iki gikorane cy'ubutumwa bwiza. Murakoze cyane.
Baramukije amahoro y'Imana, Mwami wacu Yesu Kristo abane namwe mwese. Ku mazina nitwa Pasteur Harerimana Leonard Ibrahim, nkaba ndi umwe mu bashikiriza ubutumwa bwiza abayisilamu. Uno munsi nagomba nterakamo mpamagarire abayisilamu n'abakristo ku itariki 23 na 24 z'ukwezi kwa munani kuno kwezi nyene, 2025. Twagomba tubatumire isaha 8 zuzuye, ariko nifuza yuko twoshika na saa 7 kugira ngo muze mukurikirane ivyigwa biza kwigishwa, ivyigwa byatowe n'abayisilamu, ivyigwa byatowe n'abakristo. Kuri uyo munsi bizoba ibidasanzwe, aho abayisilamu bashika 400 n'abakristo bashika 100, ni ukuvuga muri rusange bose bazoba ari 500. Kubona abakristo batanga ijambo ry'Imana ku bayisilamu bagakizwa, ndetse bakanabatizwa mu mazi menshi, bakuzuzwa na Mpwemu Yera. Icyo gihe rero bizoba ibikomeye. Turabatumiye rero kugira ngo muze kuzohibera muri iki kibanza kujya kabiri mu Cibitoki, muri zone Cibitoki, aho bita kuri sale ya Lapin. Turabatumiye rero kugira ngo muze mwibonere ibikomeye Imana izakora kuri uyu munsi. Imana ibahezagire, Imana ibagire neza, murakoze cyane.
Abdi John TV.